Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show. Bado tuko jiji la Trump tukiwa hapa Atlanta, Marekani. Mwanzo ulikuwa unaona nimekwambia it's all about Princess Leyla ambaye ni mtoto wa Kitanzania, ni tunda letu la Kitanzania. Tunajivunia kuwa na Mtanzania ambaye anaanza mziki na ameanzia mziki kwa maproducer wakubwa sana kwenye studio ambazo watu wengi umeona Cutaways, kuna Beyonce na yani ni studio ambazo hawa watu ambao sisi Tanzania ndo tunawapiga tunawasikiliza, basi Princess Leyla ndo anafanya hapa. Basi naye mgeni wangu hapa studio, niko kwenye studio yao kama ambavyo nimeonyesha studio ilivyo. Studio inaitwa Patchwork, maneno yao wenyewe inaitwa Patchwork Record Studio, iko hapa Atlanta, Marekani. Kama ambavyo unajua Kiingereza changu sio mzuri sana, kwa hiyo what I do, napenda kila Mtanzania aelewe my friend here anazungumza nini. Kwa hiyo welcome to The Mboni Show.
Thank you for having me.
Wow, I love your glasses.
I love you.
Oh yeah, you love me?
Yes.
Oh my God, I'm speechless. I don't know what to say.
Love is in the air.
Love in the air. Okay, I think we should talk that off air. They hear you producing. I mean, camera. Can you talk? Can you introduce yourself to my fan, my Tanzanian people? Who are you?
Hello, Tanzania. My name is Jonathan Wells. I am the producer of Umoja ni Nguvu.
Did you hear that? Umoja ni Nguvu. Huyu ni producer ambaye ametengeneza ile nyimbo ya Princess Leyla ambayo inaitwa Umoja ni Nguvu. Unaona ambapo Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania, ameweza kuileta Kiswahili kwenye studio ambayo watu wakubwa wanafanya. Hii studio Akon amefanya music hapa, si ndio eh? Akon did a music here, right?
Akon, yes. Yeah, Akon's working in the studio.
Oh, okay. Okay. So
I may be Tanzanian also, the whole transatlantic slave trade, so we don't know. I just want to let y'all know that I may actually be Tanzanian.
Okay. What another song you did for the other artists from here, America?
I've worked with T.I. on his last album, Paperwork.
Oh, Paperwork. You did?
Yeah.
Okay.
I've worked with Busta Rhymes. I've worked with Beyonce. I worked with her sister Solange. I worked with Destiny's Child.
Oh, Destiny Child. Beyonce, Lady B.
Yeah, that was a blessing. That was a blessing.
What the song?
Why Don't You Love Me?
Oh.
Why don't you love me? Tell me, baby, why don't... Yeah, her sister wrote it.
So is that dedication to me?
Solange is a great writer.
Oh, That song, is it a dedication to me now?
Huh?
Are you telling?
Yes. Why don't you love me, Tanzania?
I love you, babes.
You guys see the smile I'm doing at the camera.
Baba Mira, don't be jealous. I'm all yours, Baba Mira. You know I love you so much. Si ndio PK wangu, I love you so much. Okay. Jonathan.
Yes, yes.
Is it the first time to produce a song for African artists?
Actually, I worked with one other African artist, but we weren't doing African music. We was doing American music. She was with a group, but this is my first time actually working on African music in actual Swahili or any other native tongue. So it was definitely a first time for me, and it was actually a great experience. I know I'm connected because the music made me feel some type of way. I was in the studio like, oh man, I'm making African music. I don't know. Something about this seems right. Real.
Ah, Kimarekani jamani.
Told y'all, I may be Tanzanian, man. Y'all know the Atlantic slave trade. Don't act like y'all don't know history. Man. Like,
Okay, naomba nimuite dada Leyla. No, dada Leyla. So dada Linda aje kuendelea na maswali mengine. Mengine hapa mimi naona kama niko break. Naomba The Mboni Show sasa hivi nimkabidhi dada. Dada yangu Linda hawezi kuendelea kuuliza maswali ili upate kuona. Inakuwa rahisi. Dalinda anaongea Kiswahili, anaongea na Kiingereza. Kwa hiyo yeye akiongea, akimtafsiri itakuwa vizuri zaidi.
How do you feel to work with a Tanzanian and a princess from Tanzania?
Oh man, it's been a complete joy, just to be honest with you. Leyla is a different energy. She kind of like knows how to captivate energy. Come like the first time like I even met Leyla, she was like, "You're a writer." All I said, we should work together. And she's so convincing and she speaks with such conviction and she believes in herself so much that I was just down. I didn't even know. I'm like, man, I got stuff going on in life, but okay. Let me see what happens. And just getting in there, she has a very infectious attitude, and she's an easy to like person because she knows how to captivate you with energy. So she has that going. She has that thing going for herself.
Okay, amesema Leyla ana energy, nguvu sana, ana nguvu zile energy, nguvu za mwili, energy yake ni kubwa sana kiasi cha jinsi walivyokutana mara ya kwanza, Leyla alimnyoshea kidole tu akamwambia, wewe ni writer, nataka kufanya kazi na wewe. Yani kama vile alikuwa anamcommand, I want to work with you. Kwa hiyo yeye akasema nina vitu vingi sana vya kufanya, yani kwenye program yake program yake ilikuwa busy, ana vitu vingi vya kufanya, lakini akasema ingawa na vitu vingi vya kufanya, sawa, tutafanya kazi kutokana na ile energy ya Leyla na yani aka believe in Leyla. Where did you meet Leyla?
I actually originally met Leyla at a studio. One of my friends, a producer I knew named John Boy, was working with her also. So that was the first place I met Leyla.
Okay.
In the studio.
Studio. Amekutana na Leyla kwenye studio ya rafiki yake anaitwa John Boy. Just to cut, kusaidia zaidi, huyo John Boy naye ni mwanamuziki mkubwa sana, ni mmoja wa maproducer wa nyimbo inaitwa Wabo Wabo, ni nyimbo maarufu sana Wabo Wabo. Kwa hiyo Leyla alikuwa kwenye hiyo studio ya huyo jamaa. Kwa hiyo yeye alikuwa ameenda kutembea, akakutana na Leyla, ndo Leyla akamtambua, ah, kumbe wewe ni mwandishi writer, ndo akamwambia nataka nifanye kazi na wewe. Leyla is an upcoming artist. What do you see in Leyla? What can you predict in Leyla?
I can predict that she has a lot of things that, like, some people have the talent and some people have the personality. She has a good mix of both of them. So I predict sky is the limit for Leyla. You know, she has the drive and she definitely wants it. You know, that's like one of the first things that captivated me, how much she wanted this. You know, so, and the audience is always looking for someone to believe in for a leader. So I think she has those qualities that people would follow.
Anamwona Leyla ambaye mtu anajituma. Leyla ni binadamu wako mix na tofauti nyingi sana, lakini Leyla almost combination ya Leyla ni vitu vyote vya ambavyo binadamu anavyo, yeye vyote amevicombine anavyo. Mtu mwingine labda anacho kimoja au viwili, lakini Leyla ni combination of all those things, vitu vyote hivyo. Na anavyomwona Leyla mwisho wake ni kwenye mawingu. Leyla ataenda mbali sana na ni mtu ambaye anafurahi kufanya naye kazi. A lot of producers have a habit of whenever they work with female artists, they want to sleep with them or they create a romantic relationship. They want to know, do you have that kind of feeling on Leyla?
No, it's just strictly business, man. She has a talent. I'm more so, I'm getting older. I mean, like, I've been producing for a minute. I can't say that I have never had that feeling with somebody I work with, but no, I'm just more so way more concerned now at this point about business. I know that Leyla is attractive. That is an important thing. And even in like, oh yeah, this is going to work. She is marketable. So, but I'm not too much concerned with all of that. I'm more so concerned with, man, how can we get this music out to the market? How can we get business? How can we get money? All that stuff kind of messes it up.
Good.
Messes it up. So I just kind of like stay focused, basically.
Good. Thank you. Okay, kasema Leyla ni mwanamke anayevutia na sio kama hapati hizo hisia za kumwona Leyla ni mzuri na kumtamani, lakini yeye kipindi hichi anajiona ameshakuwa mtu mzima, hataki hayo mambo. Yeye sasa hivi anaona kama kwa Leyla kuna uwezekano wa kufanya kitu kikubwa kwa Leyla. Kwa hiyo yeye ana focus kufanya Business, kufanya mambo makubwa, kutengeneza pesa na Leyla kuliko mambo ya ngono.
Ah, I'm happy for you. Yani umeni surprise kwa sababu kwanza kuna wazazi wengine ambao wanalea watoto wao like, where's Tanzania? No, I don't like. I don't want to go and hivyo umeona, lakini Princess Leyla umeniambia you want to come to Tanzania very soon.
Oh, I want to come.
So talk to your fan and my fan and tell them your Instagram account so they can follow you and ask you more question on your page.
Okay, my Instagram is Princess. So P R I N C O Princess underscore Leyla Leyla underscore. I'm sorry, it's a lot, but Bezuidenhout, Bezuidenhout. I know, I'm sorry. Princess underscore Leyla underscore Bezuidenhout. Let's see. What would you ask me last thing, Auntie, to close with?
Talk to my fan and your fan. You tell me that you are telling me that you are coming to Tanzania very soon.
Tanzania. Inshallah, I want to come. I want to run in the streets and be free with the people. And I want to go to the villages and just sit down in regular clothes and not care about being a princess or about makeup and hair. And just like when I was a child in Soga in the village with mommy, and just we used to have Ramadan, and we would have, what is it? What is it when you eat Futal, and mommy, we would just sit down with everybody in long mats and how do you say crisscross, like your legs?
Futari. Kwa hiyo unakunja miguu.
Kukunja miguu.
Kukunja miguu, and we would just eat and be happy, and there was no, I'm this. That's what I love about Tanzania. That's what I tell Americans. Tanzania has a unity of truth that it doesn't matter. So I want to come. I'm excited. Inshallah, I'm coming soon. Inshallah, Allah knows, and I'm going to be with my people.
Naomba zungumza maneno matano ya Kiswahili, mwambie yule ambaye anakuangalia sasa hivi. Maneno matano.
Nisijue nimesema.
That's first, second, the third one.
Oh, you're going to give me 5 phrases. Okay. Aya, mbili. Nijua kidogo. Nakupenda wewe sana. Mbili mtatu. No, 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 no. Mtatu.
No, any, you can.
Okay. 3. Utajijua mwenyewe. Number 4. Twende basi. Yeah. Number 5. Mungu mmoja.
Wow, that's good. I don't have time, lakini kuna kitu ambacho nimekiona ni muhimu. Ngoja kidogo, samahani mabosi zangu, nitalipa bili muda sio mrefu. Kwa nini unatumia jina la babu yako na sio la babako?
Because, like I was saying earlier, my father has taught me about new beginnings, but new beginnings mean the growth of a new situation. But even though it's the growth of a new situation, I still am tied to my past situations. My past situations happen to be from my beloved Babu Vincent. My grandfather, Bezuidenhout, is the one who was of my childhood, my growth, the first man in my life, the one who would wake up in the morning with me and walk across the streets and get Pepsi, and I said, hi, Barbie girl. My Babu Vincent, mimi nakupenda sana, babu yangu ni kila kitu. Mimi nikumbuka babu yangu ni mdogo kila siku. Nakupenda babu yangu. Mimi ni Makongoro, yani babu yangu kila kitu, mimi ni Bezuidenhout.
Oh, okay, mama atamalizia ata wrap hiyo. Kwenye cheti chako cha kuzaliwa, is it cheti?
Your birth certificate, how does it look like?
Yeah, cheti, si ndio kina? Yeah, how does it look like? Like you are, it's Makongoro or?
Leyla Magambo Makongoro, right?
Oh, okay.
Kwa hiyo akasema yeye anapenda kutumia jina la babu yake ambalo ni Bezuidenhout badala ya Makongoro, babake mzazi, kwa sababu babu yake ambaye ndo baba yangu ndio aliyemlea, ndio mwanamume wa kwanza aliyempenda maishani mwake, mwanamume ambaye walikuwa wakiamka wote wanakwenda kunywa soda, wanatembea wote, wanaenjoy, wanacheza, yani yeye ndo alimkuza. Kwa hiyo anapenda sana kuchukua jina la babu yake Bezuidenhout. Lakini Mboni akamuuliza cheti chako cha kuzaliwa kinasemaje? Amesema ukweli na mimi nimefurahi. Leyla Magambo Makongoro. Alichange wakati alipofika high school, akasema no, anataka niwe Bezuidenhout mami. Nikashindwa kumzuia, akasema mami, I wanna carry Bezuidenhout. Basi akajibadilisha.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Why is it all producers love to smoke weed?
Oh my goodness.
What's weed and music?
What is weed in music? Thank you.
You know what it is. You know what it is.
Sorry, sorry, sorry. Do you have a, just hold on.
There's something in
Just do you have a weed with you?
Maybe.
Can you show me?
I got a little bit of Cody. Cody, no make me pull out the little. Come on, give me a little bit. On that, on that, on that.
Oh,
Now, the reason that producers like to smoke this stuff is because there's a little something here called THC, and what THC allows you to do is to, you know how something could bother you and get on your nerves?
Yeah.
THC has something in it called F it. And when you smoke a little bit, you're like, oh, this is getting on my nerves. Oh, I can't even concentrate on it. You know what I mean? Get this one. Man, forget that, man. You know what? What are we doing, man? Let's get back to it, man. I feel so it kind of, I think that so many people smoke it because you just like, hey, man, it keeps me focused and I don't want to.
Yes. Yeah, okay. Anasema bangi ina kemikali ambayo sometimes ukiwa unafanya kazi unakuwa unajisikia kama vile unachanganyikiwa sana. Unasema ah, hujui ufanye nini. Lakini bangi ina, ukichukua ina kemikali, ukivuta kidogo tu unajisikia ah, mambo poa sasa. Ah, hichi tu nitakifanya kwa dakika tu. Mambo poa. Hii hapa ndio maana wanapenda sana bangi. Inarahisisha mambo yao. Does my daughter smoke?
No.
Namuuliza mwanangu anavuta?
No, she doesn't smoke. Actually, she doesn't like it when I smoke. She kind of like walks off or asks me to go outside on her own place. Like, hey, nothing, could you leave?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
And that's the real.
Oh,
Yeah.
Straight at you.
I pray 5 times.
Yeah. Okay, yeah.
Yes, she does. She prays 5 times a day, and she's not stays away from
Wow.
Yeah.
smoking.
Yeah, kwa sababu okay, amejibu nilivyomuuliza mwanangu anavuta, kasema hapana. In fact Leyla akimwonaga huyu anavuta atatoka nje au atamfukuza yeye, atamwambia ondoka kavutie huko huko. Na pia Leyla anasali sala tano. Nitakuelesheni kwa nini anajua Leyla anasali saa tano, kwa sababu sometimes Leyla akiwa na Leyla ana nyimbo nyingi bado haja release. Kama nyimbo 4 kafanya na Jonathan. Sasa wakati anatengeneza zile nyimbo sometimes anakwenda kule for 3 days kama iko camp hivi. Anatengeneza nyimbo tu, nyimbo tu, anatafuta beats. No, hii sitaki, hii naitaka. No, changanya hii, changanya hii. Kwa hiyo inakuwa usiku mzima wanapumzika, wanaendelea, wanaendelea. Kwa hiyo ndio maana sometimes zile sala tano zinamkutia akiwa kule kule kwenye studio ya Jonathan. Ndio maana anafahamu kama Leyla anasali sala tano.
You know what? Tanzania. Watch the Mboni Show. Watch the Mboni Show. Never miss it. Or I'll be coming to Tanzania on a parachute with these shades on and a whole bunch of this in time.
Oh, asante sana wewe ambaye ulikuwa unaangalia The Mboni Show tukiripoti kutoka hapa studio The Patchwork. Is it correct?
Yes.
Oh, yeah. Tukiripoti kutoka hapa Patchwork Record Studio ambazo Leyla Mtanzania, mtoto wa dada yangu Linda, anafanya kazi zake. Kwa hiyo naomba niseme asante, keep on watching The Mboni Show. Kama ambavyo unajua tuna cross border, popote ulipo sisi tunakufuata. Follow us on Twitter, The Mboni Show, Instagram, The Mboni Show, website www.thembonishow.com.
Facebook account it's The Mboni Show and YouTube account ni The Mboni Show. Thank you so much kwa kuwa nasi, tuendelee kuona mengi mengi mengi, bado tuna mengi, bado kuna mtu mmoja ambaye pia ni muhimu, inabidi tuongee naye kama vitu vile vitatu. Unajua, all the way from Tanzania to Atlanta, Marekani, kwa lazima tutumie hiyo fursa. Thank you so much, Jonathan, for being here to the show and thank you so much.
Thank you for having me. Wells 334, WELLS 334 is my social medias.
We
Thank you.
Yeah, go for it. Go for it.
Wells 334.
But I'm not allowed. I'm your baby. I'm here. Why are you telling the other fans about your Instagram page?
No, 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 baby, because that's what the, you know, it's we gotta have fans. Well, no, we gotta have fans because they gotta,
Then, after got all the fans, what next?
but they gotta listen to the music because they gotta come listen to the music.
No, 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 no.
You ain't gonna want me if I ain't popping.
No, if you, oh, I'm just kidding.
If I ain't popping,
You can follow Jonathan on his Instagram. Tell them again.
WELLS 334, Wells 334.
Kiswahili yako, mambo. You forgot.
Umoja ni nguvu, mama.
Oh yes, the producer of Umoja ni Nguvu.
Tushikamane. You forgot.
Tushikamane.
Yeah.
Tushikamane.
Oh yeah.
Me and you, Tanzania. Tushikamane.
How you doing, guys? I am Kenny Mix, Chief Master Engineer here in Atlanta, Georgia. I am one of only two Chief Master Engineers actually in Georgia. But I've worked from artists from like Prince to R. Kelly, Faith Evans, Drake, so forth. A lot of big artists. But I'm honored to be here today with this young lady, Princess Leyla.
Aw, thank you.
Yeah, in 5 years, I would say, in my eyes, she'll be like the next Whitney Houston.
Okay.
Oh.
How so, if you don't mind me asking?
Well, I think this, like I've been listening to some of her songs, right?
Okay.
And just the writing style, the creativity, the way she carries her whole self.
Okay. Okay. Okay.
That's who you remind me of.
Oh my God, please say it ain't so now.
And
Another question. Have you ever worked with any African artist?
Besides Akon that I can think of, yeah, just Akon.
Just Akon.
How do you feel to work with Leyla?
I love working with her. Good spirit. The whole team that she brought on with her is good karma, good energy.
Oh, amen.
Sometimes we can work with artists and they could be big artists, but they kind of bring a bad karma with them, you know. But everything with her is always positive.
Thank you.
And like every album that we do, it's always going to be some ups and downs, some problems, good things, but she's always been positive.
I know that's happened.
Thank you.
The songs that we're doing right now, I will be mastering them, and it's an honor for me to be mastering your songs, and thank you.
Thank you. Thank you.
So you guys have to make sure you check in, check out her songs, and The Mboni Show.
The Mboni Show.
Make sure you guys go to her Instagram, check her out on her website, and follow her. Good people, good spirited, and I love this whole team. I am so honored to do this song for your guys' country, for Tanzania. Like as engineers here, we worked on so many records, whether it was Madonna to Britney Spears to, like I said, the Prince and so forth. We work on so many records, but then we work with artists like Leyla, and she's just as big in our eyes as everybody else.
Amen.
Good. That's very good.
Right?
Thank you.
Yeah, so.
I'm from Tanzania and I'm very proud of Leyla. You know, she's my auntie, and thank you so much for give Leyla time. I mean, to master the song because I'm from Tanzania. So when I said Umoja ni Nguvu, Umoja ni Nguvu, yeah, we are together. It doesn't matter. We are African, as you said. Akon was here. You master, right?
Yes, ma'am.
Akon song. So, you know, I love Akon, especially Africa, Mama Africa. That's my favorite song. You know that song. And it, do you know that song?
Yes.
That's the best song from my brother Akon. Wherever you are, love you so much, my bro. And I can't wait to see Akon with the Princess Leyla have a collabo together.
Mm-hmm.
Can't wait for that. And I'm sure you'll do.
Amen. Thank you.
You can do better. And, you know, I'm proud of you and I'm sure
That track produced by me, Akon.
Amen.
you'll do this.
Bado nipo hapa Patway Record Studio. Kama ambavyo ninavyokuambia, huyu ni Mtanzania ambaye amezaliwa na Mtanzania na amezaliwa Tanzania, lakini kwa sasa hivi kutokana na ile mama amemove kutoka Tanzania mpaka Marekani, kwa hiyo sasa hivi anaishi Marekani. Hili ni zao letu, yani mimi najivunia kumjua Princess Leyla kwa sababu anafanya vizuri na anafanya vizuri kwenye studio ambazo watu wakubwa, watu mbalimbali wamefanya. You can tell the Beyonce, umeona tunaye Beyonce hapo, tuna sijui Lil Wayne, yani wako wengi, alafu unamwona Princess Leyla naye anafanya production hapa. Na mgeni mwingine kama ambavyo ninavyokuambia Wamarekani, niseme uongo, najua nisijitie makuu ya kutaka kuongea nao Kiswahili Kiingereza, mimi nitashindwa. Marekani bwana ana slang like, yo, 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 I don't understand kabisa. Kwa kuna vingine vinanipita. Sasa kwa sababu vinanipita, ni bora tu Dalinda aje kuchukua nafasi ya kuuliza maswali, kwa sababu mimi siwezi niseme uongo uongo. Hello.
Shake 'em off.
Welcome to The Mboni Show.
Hey, glad to be here.
As you know, we are all, we coming from Tanzania, all the way from Tanzania to here, Atlanta, USA, just for our own Princess Leyla. Can you tell The Mboni Show who are you and who are you to Princess Leyla?
My name is Jeff Blackwell. I'm the senior advisor with a company called Dynamic Producer. I work with producers, songwriters, artists on their business and branding. And I have been talked to about as far as doing management with Leyla, and I've taken on the job of manager with her. And this is an interesting story when you think about management, because I advise people for so much in their careers and what they do in the business that I wouldn't take on any artists. So she's actually the first artist that I took on because we've known each other for so long, and I really believe in where she's going with her business and her brand.
Wewe ambao unaangalia Mboni Show sasa hivi, hebu niambie umeelewa? Jeff, I haven't got anything. The only, I think only two words, like, I know Leyla for a long time, and that's the only thing. So please, wewe ambao unaangalia Mboni Show sasa hivi, naomba nimuite dadangu Linda, hata kama mkinicheka siwezi, naomba nimuite dadangu Linda translate, alafu ataendelea kumuuliza maswali. We are nguvu ni moja, eh? And we are Tanzanian, so let's be proud of Kiswahili. I love speak Swahili. Jeff, if I said mambo, you answer poa. Mambo.
Paul.
Good.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Who are you to Leyla?
I'm Leyla's manager, but also a good friend too. Do you want me to explain? Do you want me to kind of explain everything about where I come from and everything to kind of explain how we met? Because it all makes kind of sense.
Yeah, who are you to Leyla, I think, yeah.
Okay. I met Leyla about 3 years ago at a thing called the CSACs. They had a thing, what was that? CSACs. I do, it's like I Do Tuesday, something like this. It was some crazy little things they would have where they would bring industry execs to speak, and up and coming producers, songwriters, artists would come to this event. And me and her met at this event.
Aha. Good. So, anamfahamu Leyla, kulikuwa kuna kipindi cha CSAC. Hicho kipindi kinajumuisha maproducer wote wa Atlanta, hata wale maproducer wachanga, wale wapya, yani wanakuwa wanakutana kuzungumzia mambo ya mziki. Ndio hiyo tafrija hiyo, shughuli kama hiyo ya maproducer na wanamuziki wapya wapya wanakutana, and alafu ndo akakutana na Leyla. And then
Well, we found that we had a lot of synergy and became real good friends throughout that, because she was actually at the time working with another manager at that moment. And then we got real, real cool and just kept, stayed in contact, going to different events, would see each other at different places, but kind of fell out of touch with each other.
good. Ehe. Kwa hiyo walivyokutana na Leyla akajiona yeye na Leyla wana mawasiliano yao yanaendana, yani kuna connection. Ingawa Leyla alikuwa naye manager mwingine kipindi hicho, kwa hiyo akawa ndio avona ile chemistry yao, yani mazungumzo yao yanavyoenda kama vile yanawiana. Kwa hiyo wakaanza kuongea mambo ya kufanya kazi pamoja.
Okay. And she had wound up moving to New York to work on music while she was up there, and also, explore other things in her life. And she had happened to see that when she had knew me, I was a really big guy. I was 319 pounds. And she saw me put a transformational picture of myself where I lost over 79 pounds. And she commented on that, like, oh, way to go. And I was like, well, how are you doing? Long time no see.
Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo Leyla alihamia New York kwenye kazi zake za muziki. Kwa hiyo wakawa wamepoteana. Kipindi hicho Jeff alikuwa na kama kilo 300. Kwa hiyo Akapungua uzito. Kwa hiyo Leyla akaona picture yake akacomment, akasema wow, kama vile hongera, yaani umefika mbali. Kwa hiyo na yeye akamkumbuka, oh, uko wapi? Ndo akaanza kuongea tena.
Now, this had been over a year's time. So she hadn't seen me a year and I hadn't seen her a year, and we didn't know. And we kind of got back into finding out what she was doing with music. She knew that, of course, that I advised producers and songwriters for the company that I work for. And then she just kind of asked me for some advice. And then from that point on, we just kind of stayed in contact, started going to a different events. So we just kind of, and I've been kind of advising her, as a friend as well as in the business from that point on. And she always kind of talked about how she needed a manager to help her with her career. But I always told her I would never manage anybody because management to me is like a lot like babysitting.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo, baada ya ile comment wakawa wanazidi kuongea. Sasa Leyla mara nyingi akawa anamfuata yeye kwa sababu ya ushauri. Nishauri hichi, nishauri, yani kimziki, akiwa na maswali, sababu anaogopa kutapeliwa. Kwa akiwa na maswali anamuuliza yeye. Akikutana na maproducer wapya kabla hajaanza kufanya kazi anamuuliza yeye. Anamuuliza, unamfahamu huyu, unamfahamu huyu? Hiyo hata mimi naifahamu. Alafu yeye anampa picture, au huyu tapeli, huyu anafaa, huyu muongo hivi. Kwa hiyo huyu alikuwa mshauri wake, yani huyu ndo alimuonyesha mji. Huyu ndo I'm saying you are the one who really introduced Leyla to Atlanta with all those questions, how you are mentoring her. Kwa hiyo ndo akamwambia, kwa nini usiwe manager wangu? Then she asked you, why don't you be my manager?
Yes. Well, and it's interesting because she also had a real good friend that she always compares us, by the name of Chris. And she says a lot of us have a lot of similarities as far as mentoring her on different things. And I never got a chance to meet Chris, but me and her always had a good relationship on a lot of different things. And as she started growing in different things on her music and business, I decided, I wanted to help her because I believed in her grind. But I also, as a friend, wanted to try to help protect her because in this business, you can have good people and bad people.
Yes.
And if I could help in that way, I just wanted to kind of stay back as an advisor versus a manager at first.
Good. Good. Kwa hiyo kipindi hicho hicho pia, ingawa Leyla alikuwa anamtafuta sana yeye amshauri, Leyla pia alikuwa anamfahamu jamaa mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa ni rafiki yetu sana wa family. Hata msiba wake nilipost kwenye Facebook na Instagram. Hata mimi na wanangu tulikwenda kuzika. Alifariki huyo kaka, huyo baba. Kwa hiyo Leyla bado mara nyingi sana kwa akiongea naye, akati anamuuliza hayo maswali, anamkota, anamwambia na Chris hivi, yani anawajumlisha yeye na Chris pamoja ili apate elimu zaidi. Na Chris naye alifanya kazi na wanamuziki wakubwa sana New York, wengi sana. Yani Chris also worked with a lot of big singers, rest in peace, in New York enzi hizo. Kwa hiyo wakatai pamoja wote wakajumuika kumsaidia Leyla. Mimi nafahamu hivyo.
And one of the things that I would always test her. I would give her certain things to do, certain things I wanted to learn, because in this business, it's multifaceted. It's actually more than the music. It's really about relationships and networking. So I'd always tell her to come to all these different events and meet the producers, meet other people in the industry, because that's what it's really about more than the music.
Kwa hiyo hapo hapo, mtu ukiwa kwenye mziki lazima ujichanganye. Lazima unakwenda kwenye tafrija tofauti za Atlanta, unamjua who is who, the who's and the who's, una mix nao. Kwa hiyo yeye akanafanya jitihada kumtaarifu Leyla. Kila likitokea tukio la mziki, anamu email, nenda hapa. Even I know about that. Anamwambia RSVP hapa. Usikose ile tukio kubwa sana. Magwiji wa mji wako hapa. Usikose. Hivi na hivi. Kwa hiyo yani alijitahidi sana kumchanganyisha Leyla na magwiji wa mji, yani kumintroduce music, sababu Atlanta ndio mji wenye mziki Marekani nzima. Kama inavyojulikana Hollywood na movie, Atlanta ni mziki. Kwa hiyo sasa wale magwiji wote Jeff alifanya juu chini kumtambulisha Leyla.
Okay.
One of the things that I also told her that when I look at this business and I look at her this way because of her age and because of what's going on with her, you have to look at yourself in this business as a caterpillar. Because when you're a caterpillar, you're learning to go through a lot of different pain. You have to go through a lot of the dirt when you're on the ground, but when you get to the tree, you go through the metamorphosis. When you come out of that metamorphosis, you go into a butterfly. And that's the kind of direction I kind of see her at right now, where we can help her go through the metamorphosis of pain to become a butterfly.
Good. Ooh, I like that.
And that's the whole key.
Good. Anasema kwa sababu Leyla alimkuta akiwa mchanga na anajua kuna hatua hatua baada ya hatua zifatiwe. Kama unavyomwona kipepeo. Kipepeo lazima kianze na funza. Anaanza funza, anakuja kama jogoo, anakuja hivi mpaka anapata mabawa. Kwa hiyo anasema sasa hivi muda wote wa akimtrain Leyla kuanzia hapo kwa stage ya funza ile akakua akawa kama katapila, kama washawasha, amekuwa amekuwa, alafu ndio yanakuja mabawa ya kipepeo. Kwa hiyo anasema sasa hivi baada ya muda wote huu Leyla ameshafika hatua ya kipepeo.
Wow.
Inshallah.
We're definitely open to work with Tanzanian artists or anybody from Africa. Definitely we're open to collaborations big time. And especially if they want to send music or even follow up correspondence, they can actually send it to my email, jeff@dynamicproducer.com. It's jeff@dynamicproducer.com. You can also reach me at Jeff. If they're on Instagram, Twitter, Facebook, it's the same thing. It's Jeff Black Tracks, but it's Black, BLACTRACKS. And we're definitely open for music. We're also definitely open for collaborations and we make a lot of things work going forward as far as that's concerned. One of the things I will say is that we want to definitely have music, especially like even what she's doing now, that transcends. We don't want to just make good music. We want to make great music.
No, this is too long.
We want to make legendary music because anybody can make good music, but it can be gone that quickly.
Ah, good.
But can you have something that lasts 10, 15, 20 years of time?
Good. Hapa hapa. Good.
That's our whole motive and what we're trying to do going forward.
Yeah, okay. Okay. Dada Mboni kamuuliza, je, ungependa Leyla afanye kazi na wanamuziki wengine wa Kiafrika? Akajibu yani kabisa, moja kwa moja tunapenda sana Leyla afanye muziki na wanamuziki wengine wa Kiafrika. Kwa sababu yeye nia yake kufanya kazi na Leyla. Unajua mtu unaweza ukafanya muziki ukawa mzuri, mzuri sana, watu wakaupenda, lakini usidumu, ukapotea. Yaani watu wakaupenda alafu ukasahaulika. Yeye nia yake anapenda Leyla akitengeneza nyimbo iwe nzuri na idumu. Yaani iwe nyimbo ambayo inasikika miaka na miaka na miaka. Ndio goli yake, ndio nia yake Leyla awe mwanamuziki wa design hiyo.
Well, I definitely want to thank The Mboni Show for having me on. I want to give a big shout out to everybody in Tanzania because we're going to come there very soon. And actually, I'm learning Tanzanian very well. I don't know if I told you about that. So I'm going to be on my Tanzanian. So I'm going to be speaking to all my family there. Because when I come, I want to definitely see my family in Tanzania. And we're coming to bring the butterfly. We're coming to bring the energy. I cannot wait.
Unajisikiaje mwanao kupata nafasi kuwa na kina kukutana na kina Jeff kufanya kazi hapa Pathwork Recording Studio, na unawaambia nini watu ambao wanafanya nao kazi Leyla, especially Jeff ambaye ndo manager msaidizi, nadhani wa kwanza ni baba, and Jonathan na Kenny Mix, unawaambia nini?
Ndio.
Nataka useme wakiwa hapo hapo wasikie. Jeff, I want Linda to say something about you guys.
Okay, no, not a problem.
Good. Ndio. What I want to say to you, this is for in general, for you, Jonathan and Kenny Mix, because we're now working on Umoja ni Nguvu. I know we're going to work with so many producers. You are the guy behind all these producers. You give advices and this and that. So we're going to leave the rest today. I'll talk about these people we are working with right now.
Right.
I just want to tell you that my daughter is hardworking. My daughter believes in herself that I even fear. You know, when Leyla says, Allah told me, it's like she saw Allah face to face.
Yes.
She has very big faith. Oh, subhanallah. Nashukuru Mwenyezi. I thank God for that. That I didn't, I mean, it's built inside her. Yes, I influenced her so much into be so close to God, but she has gone above me, above my faith. She's so far. May God bless her. And because of that, she will never disappoint you.
Nice.
Never. Before she sings, she has to go down on the ground, put her face down, belittle herself in front of God and say, God, I need you. Every project, every step before she makes, she has to put, you see how many times she has to pray.
Most definitely.
Leyla, you have to come to the studio now. No, it's time for Arazil. It's time for Magharib. I'll be back. Wait for me. She goes to pray. Then she goes to the studio. They sing. Oh, no, no, no. Sorry. It's another prayer time. I got to go. That's Leyla. And this, you know why she's doing this? Because she doesn't want to disappoint the whole team.
Right.
All of you guys will be very proud. Your butterfly is grown and she's ready to fly.
Nice.
I thank you. Oh, kwa hiyo niko namwambia Jeff kama ajue wazi, niko nampa maneno ya moyoni ya mzazi. Kama Leyla ni mtu ambaye ana imani kubwa sana na Mwenyezi Mungu, kubwa sana. Yaani Leyla ni mtu mswaliina na ni mtu ambaye anapenda kujituma sana, ni mtu ambaye anajiamini, yani anavyojiamini Leyla, akikwambia kitu unaweza ukadhani labda alikuwa na Mwenyezi Mungu uso kwa uso walikuwa wanaongea, akianza kuongea yani jinsi anavyojiamini na kazi zake. Kwa hiyo nikanamwambia nataka mjue Leyla hatowaangusha.
Kutokana na imani yake na Mwenyezi Mungu, Leyla atafanya mambo makubwa sana. Kwa sababu Leyla hata akiwa studio kabla hajaimba sometimes lazima aende, so sometimes all the time lazima aende kwenye sijida, akamate uzu kwenye sijida, akishasali ndo anaanza shughuli zake. Bila hivyo afanye kitu. Labda akiwa kwenye siku zake au nini nini nini. Lakini lazima afanye vitu kama hivyo. Hata akiwa kwenye ile project wako deep in, wanafanya mziki, utasikia sasa hivi ni magharibi, ngoja nikasali. I gotta go, anaambia kwa Kiingereza lakini anasali, anarudi. Oh hivi. Yani yeye Leyla ni mtu karibu sana Mwenyezi Mungu. Kutokana na hilo nikamwambia naomba uwe na uhakika Leyla hatowaangusha. Leyla kipepeo chako ulichokilea kimeshakuwa sasa kipepeo kiko tayari kupaa. Na nikamshukuru.
Yote hayo ni kwa ajili ya The Mboni Show. Kama ambavyo nimesema, tumetoka Tanzania tumekuja Marekani kwa ajili ya kufanya interview na Watanzania ambao wanafanya vizuri nchini Marekani. Na sio Marekani tu, tunaweza kokote mkituhitaji. Tukiona kuna potential, kuna watu ambao wanaweza wakaitangaza Tanzania vizuri na tukarudisha message nzuri Tanzania, sisi tuko tayari. Mimi kiukweli nimefurahi kwa sababu Jeff, okay, I'm so happy I met you guys because this is not easy, eh? You know, me being here, you know, it's something else, eh? This is the studio, like the big, the top, eh, in the world.
We're glad you made it.
Everybody knows Beyonce, everybody knows Akon, everybody knows T.I. They're coming here, and now, you know, now I'm like American, and now I'm here. So thank you so much for having us here on the studio, and we are looking forward for the good things for Princess Leyla. As always I said, it's our product. No matter what, Leyla, she's from Tanzania and we are happy. You know, she's Tanzanian American, but we are happy. That's why we are here, because of Leyla. And thank you so much wewe ambaye unaangalia The Mboni Show. Asante sana. Nafurahi kuwa nasi. Asante sana mdhamini wangu ambaye ni PSPF. Asante sana WCF. Asante sana Watumishi House, kwa sababu nyinyi ndio mmeweza kutufanya sisi tuweze kutoka kule kuja hapa. Mimi nimefurahi. Sinasikia, naonaga tu studio za Marekani nini na nini, lakini finally niko hapa bwana, niko Atlanta kwenye studio ambayo unaweza ukagoogle, maana sasa wale nao, go and Google it, Patchwork, P A T C H W E R, iko hapa Atlanta. Kazi kwako. Thank you so much wewe ambaye unaangalia The Mboni Show. Instagram ni The Mboni Show, Facebook ni The Mboni Show, website www.thembonishow.com, email info@thembonishow.com. Namba zetu za simu ziko hapa YouTube. So tell them your Instagram account, your email, you never know, who knows.
The Instagram is Jeff Black Tracks, JEFFBLACKTRACS. That is at Facebook, Twitter, and Instagram. The email is Jeff at Dynamic Producer, D Y N A M I C P R O C U E S. I mean C E R dot com. I'm sorry.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.